Maana unaweza pokea uponyaji, haisaidii mpaka nikuonyeshe uponyaji unafanyaje, unatoka wapi. Tumeambiwa sana hiyo. Nyingine ya magonjwa, Ayubu ngapi? Anasemaje hapo? Mungu mwenyewe alifanyaje? Aliruhusu mwili wa nani? Wa Ayubu ufikiwe, ila roho yake asiguswe. Sasa pale ungefuta si mpaka toba yake yeye mwenyewe. Tumeelewa sasa. Aha. Mna furaha? Haya, senta nyingine, Kumbukumbu ngapi? 68 kuanzia 15 mpaka 68. Ile ni senta ile. Mpaka magonjwa yasiyoeleweka yako pale. Sawa si sawa? Senta nyingine ya magonjwa haya, nitafutie mstari unaosema Eva kuzaa kwa uchungu. Eva kuzaa kwa uchungu. Mwanzo 3 ngapi? Haraka jamani, nimesha 8 10, wote tutamjua nani? Mungu. Haya, Mwanzo 3 ngapi? Ifa, Mwanzo 3 ngapi? Ah, na kitabu sana. Mwanzo 3 ngapi? 16. Haya, senta nyingine. Mnaandika hizi zote leo mwisho hizi. Mgonjwa ni Elisha kufa kwa nini? Wameandikaje? Ugonjwa wake. Hiyo Wafalme wangapi ile? Wa pili 13, Wafalme wa pili 13, 14 mpaka 22. Sawa? Haya, ngoja nifute hapo, endelea. Nishaandika eh? Wafalme wa pili 13, 14. Basi mpaka hapo. Jamani, unajua huwa ninaandika ninavyoongea, si ndio? Wengine huwa wanatofautisha, kuna wanasemaje? Kuna written language na token language. Sasa mimi huwa sitofautishi. Ninavyoongea ndivyo ninavyoandika. Yaani moyo wangu haubadiliki. Niko hivyo hivyo. Haya. Senta nyingine ya magonjwa ni Asa ambaye aliondoa mahali pa juu, lakini alibomoa maashera, lakini mahali pa juu ni Mambo ya Nyakati ngapi hiyo? 16:12. Alifanya vizuri, lakini pale mbele ikabidi aende kwa nani? Kwa waganga. Ile ni senta nyingine. Haya, senta nyingine hii utaenda utafuta kwingine. Mtume Paulo aliambiwaje? Andika mwiba wa Mtume Paulo.
Wa Mtume Paulo. Dunia pale ilifurahi sana. Hapa mtafuta wenyewe sasa na nyie kupitia Waebrania 8:10. Si ndio? Si mmekomaa jamani? Mbona mwitiki vizuri vizuri hapo? Haya. Senta nyingine kubwa kuliko hiyo ni conclusion sasa. 8 kabisa. Yohana 1:14 inasemaje? Na Luka 1:26 inasemaje? Neno akafanya nini? Unasemaje hapo? Neno aliyevikwa mwili. Yaani hapa lazima leo tutubu, sio mchezo. Kwa sababu ukisema niko juu ya umbo wanasema hapana, hata neno wakati anakuja alikuja akiwa juu ya umbo, lakini akavaa nini? Mwili. Na hamjawahi kufanya ibada ya kufanyaje? Ya kufuta. Ndio hoja yao jamaa. Sasa hiyo ndio iliyokuwa, mnakumbuka swala niliniuliza tena leo yupo. Leo nashukuru yupo, anafundisha kwa yupo yule pale. Aliniuliza mbona Siloamu haina miujiza? Sasa kizuizi utakiona? Umekiona? Lakini leo kinaondoka. Si tumeshaimba, aibu yetu imefuta jamani. Na magonjwa pia yamefutwa. Ndio yanaondoka hivyo. Kwa sababu walikuwa wakisimama hapo, wanasimama kabisa ngangari la wote. Unapiga na wao wanasema sisi hatuelewi bwana. Hapa kuna agano kabisa, tena ni la kiungu. Lakini leo Mungu anafuta. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi nywele zako hazitakiwi kupukutika, ni kwa kuwa zilikuwa zimeunganishwa na nini? Na mwili. Macho yako hayatakiwi kupofuka, ni kwa sababu yalikuwa yameunganishwa na nini? Na mwili. Tukishafanya toba, hiyo biashara imeisha. Damu yako haitakiwi kuchafuka, ni kwa kuwa ilikuwa imeunganishwa na nini? Na mwili. Na wala kizazi chako hakitakiwi kuvimba, ni kwa sababu kilikuwa kimeunganishwa na nini? Na mwili. Leo tukifanya toba, tukasuluhisha toba ya Mungu, hiyo biashara imeisha. Na hutakiwi kupigwa risasi ikakupata, ni kwa kuwa ulikuwa umeunganishwa na nini? Na mwili. Hiyo hamjashangilia. Haya, ibada za siku hizi ndio ziko hivyo. Ni za kutengeneza mahali Mungu anaposimama na mtakatifu aliyoko juu ya nchi, aliyemzunguka nani? Mungu. Jamani, wale wanaosema kwamba huku hatuna facts hizo hapo. Basi msimame tumshukuru Mungu. Ule wimbo ndio umetuletea haya. Nataka kwanza tumshukuru Mungu alafu tuingie kwenye toba ya haya ya kufuta hizi senta zote. Sawa eh? Naam. Sasa niwaulize, mtaogopa tena kuombea wagonjwa? Kwa sababu tumeshajua.